Kwa tuna lengo zuri kuna kwenye birthday ya Latiffah. Kama baba try to play my part. Naomba marafiki, ndugu, jamaa, family mbalimbali, wote kwa pamoja tuende South Africa kusherehekea birthday ya Latiffah. Na licha ya wao kuwa na majukumu mengi, lakini walikubali. Tuko na familia ya kina Nenga, Nandy, kina Marioo, kina Rayvanny, kuna mkewe pale, watoto na Kuki, RJ na tofauti tofauti, NJ hadi NJ pia amekuja, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo hatujapata permit. Tumefika pale tangia asubuhi saa 12. Kwa bahati mbaya kuna matatizo yalitokea, changamoto tu za mawasiliano nadhani kupelekea jeti yetu kutokupata permit ya kutua South Africa. Tulichelewa kwenye application, nadhani kuna mambo huko. So ndio hivyo, maskini Mungu Lati, we were supposed to be kwenye birthday yako, kuweza kufika. I feel bad as a dad. Sasa nilijiandaa mwenyewe, nilikodisha mpaka jeti, ile jeti kukodisha kidogo, hela yake imechangamka, hela yake imechangamka nyingi. Hivyo ni mshale na mbwembwe na zawadi na nini, but hivyo I wanted my daughter to have the best birthday celebration, afurahi na rafiki zake. Kama nilivyoambia ni mambo watoto na celebrities mbalimbali hapa Tanzania nao wazazi wao maskini wameacha shughuli zao kwa heshima wamekubalia twende. Changamoto imetokea. So mimi nasemaga kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga na anajua kwa sababu gani anapanga hivyo. Pengine labda tungepata ajali, pengine labda tungepata tatizo lolote. So yeye ndo anafahamu kwa nini aliamua tusafiri leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama sababu tushukuru kwa kila jambo. Tutaangalia kama tunaweza tukafanya tena hapa ama kama kuna uwezekano kuifanya kule siku nyingine. Na mwenye huruma mwanangu NJ, ndege ametoka nao Nairobi alfajiri tangia saa 10 sasa kuja amekaa airport kutoka Nairobi kwa kuja huku do, watoto pale kwa wengi tofauti tofauti na yana na wengi pale. Hiyo mipango ya Mwenyezi Mungu, sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga zaidi. Nasema sisi tunatamani, Mwenyezi Mungu anapanga. So next time. Kwa tumerudi nyumbani, pia naomba nitakula mandazi kama baba akitupikia. Haya. Thank you.